Mbalimbali mliopo, mashehe, maimamu, uongozi wa msikiti huu, ndugu zangu waumini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo, kwanza katika swala hii ya Ijumaa, lakini pili katika shughuli yetu hii ya ufunguzi wa msikiti huu. Tunasema alhamdulillah, tunamshukuru kwa neema zake nyingi. La pili ni ushukuru uongozi wa msikiti huu kwa kunipa heshima kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa msikiti huu. Natambua kwamba kuna watu wengi wangeweza kuwa wameshaufungua, lakini walinipa taarifa ya kwamba msikiti wetu uko tayari na tunataka uje wewe kuufungua, na tutakuwa tayari kuvumilia, lakini lazima uje mwenyewe ndani ya mwezi huu wa tatu. Nikawaambia insha Allah, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo kanijalia nimeweza kufika. Kwa hivyo natoa shukrani nyingi kwa uongozi wa msikiti kwa heshima hiyo mlionipa. La tatu ni mshukuru mfadhili wetu, kafanya kazi kubwa ya kujenga msikiti ambao kwa historia iliyotolewa hapa ulikuwa msikiti mdogo usiokidhi haja. Leo tumepata msikiti mkubwa ambao waumini wengi wataweza kusali hapa kwa wakati mmoja. Na kwa maana hiyo walionitangulia kuzungumza washasema yote juu ya fadhila za kujenga msikiti, na mimi niongezee tu kwamba pamoja na fadhila zote zilizozungumzwa hapa, basi sisi waumini tunao wajibu wa kuwaombea dua wafadhili wetu, Mwenyezi Mungu awalipe pepo inshallah. Ndugu zangu, leo ni siku maalum, siku ambayo jukumu langu mimi lilikuwa ni moja tu, nije niswali na waumini wa hapa, halafu nisimame kutoa neno la kuufungua msikiti. Lakini kwa kuwa tuko wengi hapa, nina hamu ya kusema mawili madogo ambayo si mapya, lakini ni kusisitiza tu kwa umuhimu wake. Leo khatibu amezungumza jambo lina msingi mkubwa katika nchi yoyote: amani na umoja wa wananchi wake. Hili nishalisema, lakini kila ninaposimama kwenye hadhara bado natamani niliseme tena na tena na tena kwa sababu ya umuhimu wake. Niwashukuru mashehe, niwashukuru maimamu kwenye misikiti yetu, kwenye hutuba zote watu wamekuwa wanasikilizishwa maneno ya amani na umoja wa nchi yetu. Kwa hivyo leo khatibu ameyaeleza haya, tena katoa na aya, na sisi sote waumini hapa. Kwa hivyo ni mambo ambayo tunaagizwa na dini yetu. Lakini kwa upande mwingine wa kijamii, bila ya amani, bila ya umoja, hatuwezi kupata maendeleo ya aina yoyote. Kwa hivyo ndugu zangu, ninakuombeni sana, tuendelee kuhakikisha kwamba amani tuliyokuwa nayo tunailinda kwa nguvu zote. Tuendelee kuhakikisha kwamba umoja wetu tunauendeleza. Tutakuwa tumefanya yale anayoyapenda na kuyaridhia Mwenyezi Mungu, lakini tumetengeneza mazingira mazuri katika kuleta maendeleo katika nchi yetu. Kwa hivyo namshukuru khatibu kwa maneno mazuri aliyoyasema, na mimi nataka nikuhakikishieni kwamba serikali yenu itafanya kila litakalowezekana kuendeleza umoja na maridhiano tuliyokuwa nayo. Wako watu walipata hofu baada ya marehemu Maalim Seif Sharif Hamad kututoka, wakapata hofu, hivi haya maridhiano yataendelea? Hii umoja tuliokuwa nao utaendelea? Lakini nataka nikutoeni hofu, Mwenyezi Mungu ameendelea kutushika mkono. Tumepata makamu wa kwanza wa rais mpya, lakini nataka nikuhakikishieni kwamba nimezungumza naye, tumekaa chini na dhamira yake ni thabiti kwamba jambo la kwanza ni kuendeleza maridhiano na umoja wa wananchi wetu. Kwa hivyo tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kwa dua katika misikiti yetu. Hali hii tuliyokuwa nayo ni hali nzuri sana, ni hali njema sana, ni hali ambayo imeshatengeneza mazingira sasa ya kuleta maendeleo ya vitu na watu wetu. Ndugu zangu, serikali yenu itafanya kila litakalowezekana ili tuweze kuitimiza ahadi zetu tulizozitoa. Serikali yetu itafanya kila linalowezekana ili tuweze kuwaondolea wananchi shida zao katika huduma za jamii, iwe afya, iwe elimu, iwe maji, iwe barabara. Tunatambua kwamba kuna matatizo mengi huko, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu atatupa uwezo na kwa dhamira zetu njema tutayaweza yote insha Allah. Tunachoomba ni tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu atusaidie katika kuyatimiza hayo. Ndugu zangu waliosimama wote, kuanzia khatibu wote mpaka wa mwisho, wamemimina sifa nyingi kwangu. Sina hakika kama nastahili zote hizo, lakini ninachoomba ni kwamba mniombee dua, basi zile zote zilizosemwa Mwenyezi Mungu aniwezeshe nizitimize. Nawashukuru wote kwa kuniombea dua hizo na kwa kunimiminia sifa hizo. Wapo waliosema kwamba tunayo mazoea ya kuwasifu watu wakishaondoka duniani, lakini kuwaambia wenyewe wakiwepo ni kheri zaidi. Na mimi ninazipokea, japo siamini kama ninazistahili zote, lakini inshallah kwa dua zenu Mwenyezi Mungu ataniwezesha nizitimize zote. Ndugu zangu, kwa mnasaba wa ufunguzi wa msikiti, Katibu wa Mufti amesema yote juu ya fadhila za kujenga misikiti. Sitaki niseme mengi ili nisiyaharibu aliyoyasema, lakini niseme moja kwamba misikiti kwa nyakati tulizokuwa nazo bado hatujaitumia vizuri. Walio wengi wanadhani msikiti ni kuja kusali swala zetu tano halafu kuondoka. Itakuwa bado hatujautumia msikiti vizuri. Nataka nitoe rai au nitoe usia kwamba wakati sasa umefika, misikiti hii ambayo inajengwa kwa fedha nyingi yenye mazingira mazuri, basi itumike vizuri zaidi. Nayo ni kazi ya kushughulikia matatizo ya jamii pale ambapo msikiti upo. Hapa kuna kamati ya uongozi wa msikiti, lazima kuwe kuna kamati ya wananchi wanaoishi hapa kuzungumza matatizo ya jamii ya hapa. Katika jamii zetu kuna yatima wengi, tunawasaidiaje? Katika jamii zetu kuna wajane wengi, tunawasaidiaje? Katika jamii zetu kuna matatizo kadha wa kadha. Sehemu yake nzuri ya kuyazungumza hayo na kuyatafutia ufumbuzi ni katika misikiti. Lakini bahati mbaya sana misikiti yetu mingi kazi hiyo haifanyiki. Kwa hivyo ninaomba tuhimizane, tuhamasishane, ile kazi ya misikiti zaidi ya swala basi sasa irudi tuifanye. Na mimi nataka nikuhakikishieni kabisa, hayo tukiyaanza tutaona yale madhila katika jamii yanapungua, maana tutaweza kuwajua hao wajane wako wangapi na wanahitaji msaada gani. Tutaweza kuwajua yatima wako wangapi na tuwasaidie vipi. Tutaweza kujua mambo kadha wa kadha, ikiwemo masuala aliyoyasema Katibu wa Mufti hapa Juu ya mambo mabaya yanayofanyika katika jamii zetu ya udhalilishaji, nani anayefanya, tunamdhibiti vipi? Hayo yote lazima yawe sehemu ya matumizi ya misikiti yetu. Lakini la pili ninalotaka kulihimiza ni swala zima ambalo tumeambiwa vile vile kwamba ujenzi wa msikiti ukishakamilika kama huu, sio kwamba kazi itakuwa imekwisha. Kila mtu kwa uwezo wake basi asaidie yale yanayoendelea. Kuna umeme hapa utahitajika, kuna usafi hapa utahitajika, kuna vitabu vya Mwenyezi Mungu vitahitajika ili watoto wetu wasome. Yule mwenye kikubwa atoe kikubwa, mwenye kidogo atoe kidogo, asiye na chochote basi atoe nguvu zake angalau kwa kusafisha tu msikiti. Tukifanya hayo, misikiti hii itadumu katika mazingira mazuri, na kwa kweli itakuwa tumetekeleza lile lililosemwa hapa kwamba mjenzi ana fungu lake, lakini wote wanaoshughulikia misikiti wana mafungu yao kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, jambo la mwisho ningependa nizungumzie kuhusu hali ya maimamu wetu na walimu wetu wa madrasa. Bado ni duni mno katika jamii zetu. Watu waliokuwa duni kuliko wote ni wale wacha Mungu wakubwa, wale ambao ni maimamu katika misikiti, wale ambao ni walimu wa madrasa. Sasa hili ni jambo letu sote Waislamu, inabidi tukae tujipange, tunafanyaje kuwasaidia hawa, tunafanyaje kuwawezesha hawa ili kazi wanaoifanya ya Mwenyezi Mungu waifanye kwa ufanisi bila ya mawazo mengi ya kwamba leo nitakula nini. Hili tushirikiane inshallah, na tukikaa katika kamati zetu tutapata tu ufumbuzi wa kuweza kuwasaidia. Ndugu zangu, kama nilivyosema, leo si siku ya maneno mengi, ni siku ya kuja kufungua msikiti, na nataka niseme hapa kwamba risala nimesikia, alhamdulillah, na kushukuruni sana kwa risala ile. Kilichosemwa kikuu katika risala baada ya maneno mengine yote ni kwamba kazi ya msikiti haijakwisha. Msikiti huu unatakiwa sasa uende juu, na tumeambiwa kwamba kuna ombi la waumini nikiwemo mie tuweze kusaidia kujenga ghorofa inayofuata. Kwa hivyo nataka niwaambie uongozi wa msikiti, ombi lenu nimelipokea, na insha Allah, mchango wangu mtauona. Sipendi kuutamka leo hapa, lakini utafika na insha Allah utatusaidia katika kunyanyua, kwa sababu nasie zile nyumba za peponi tulizoambiwa tunazitaka. Kwa hivyo insha Allah tutachangia insha Allah. Baada ya kusema maneno hayo, sasa naomba nitamke rasmi kwamba Masjid Taqwa ya hapa Gombani leo imefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.